Anaweza akatoa ushahidi. Kwa mfano, mtu amefanya jambo fulani, labda akakupiga vibaya au akakuibia, lakini una ushahidi, basi wewe unaweza ukatoa ushahidi huo na ukaweza kushinda kesi. Lakini kama hakuna ushahidi, basi huwezi kushinda kesi. Kesi haiwezi kusikilizwa kama haina ushahidi. Kwa hiyo kazi ya shahidi ni kusema kile ambacho amekiona. Kama ni kweli atasema hiki ni kweli, lakini kama ni uongo atasema hiki sio, hiki ni cha uongo. Sasa miaka 70 mpaka 120 watu wa Mungu iliyopita kilikuwa ni kipindi kigumu sana sana cha kanisa. Watu waliteseka na watu waliteswa sana kwa sababu ya kanisa. Wengine waliacha familia zao, wengine wakaacha wake zao, wengine wakaacha mali, wakateswa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya imani. Imani, wakasimama kwenye imani kuhakikisha mpaka sisi leo hii ndio maana tuko kanisani. Wangetetereka kidogo tusingekuwa na kanisa leo. Lakini walisimama yani imara kuhakikisha kwamba lazima kwa kupigwa kwao wanapanda mbegu ambayo leo hii inachipua kanisa. Na kanisa ni ile ambalo mimi na wewe tunaabudu leo. Bwana asifiwe. Lakini tukiangalia kuna watu wachache ambao nitajaribu kuangalia kwa kifupi sana. Kwa mfano kuna mtumishi wa Mungu aliyeitwa Tertullian. Tertullian yeye miaka hii ya 160 mpaka 225 alikuwa ni padre mwandishi aliyeandika maandiko ya Kikristo. Lakini pia ni padre ambaye aliandika Utatu Mtakatifu. Na Utatu Mtakatifu unaupata kwenye imani ya Kikristo. Tunapokiri imani ya Kikristo tunapata Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu au nafsi kubwa tatu za Mungu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Tertullian alijitahidi sana kuhakikisha kwamba huu Utatu Mtakatifu anauweka pamoja. Manake Utatu Mtakatifu ni ule ambao unatenda kazi pamoja na Baba, yaani Mungu muumbaji, Mwana ambaye ni Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri wetu na mwelekezaji wetu. Kwa hiyo Tertullian kwanza alipita kwenye mateso makubwa. Lakini pia tukiangalia mtu mwingine Yohana. Yohana aliyekuwa akitengeneza njia nyikani, akihubiri habari za Kristo, watu wamrudie Mungu, watu watubu na kubatizwa na kumrudia Mungu. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuja akakatwa kichwa na Herode. Wakati mke wake Herodia, mnakumbuka wakati mtoto wa Herode alivyocheza vizuri sana mbele ya baba yake. Akamuuliza, unataka nikupe nini? Yule mtoto akaenda akamuuliza mama yake, baba ananiuliza unipe zawadi gani, anipe zawadi gani? Yule mtoto akamwambia, mwambie kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa sababu tu Yohana Mbatizaji aliwakemea, akawaambia ndoa mnayoishi Herode pamoja na Herodia mke wake haina mafundisho yale ya Kiyahudi. Kwa hiyo akakasirika na mambo mengine alikuwa ndani humo, akakasirika, wakaweza kumpiga na akaweza kukatwa kichwa. Lakini tunaona mwanafunzi wa Yesu mmoja pia ambaye aliitwa Mathayo. Mathayo yeye alipigwa kwa kukatwa panga, alipewa kilema, alipewa jeraha, jeraha lile akaliuguza mpaka kifo chake. Na kwa kupigwa panga ndiko ambako kuweza kuondoa maisha ya Mathayo mtakatifu. Huyu Mathayo ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini pia tunaona mwanafunzi wa Yesu mwingine aliitwa Yohana. Yohana yeye alitumbukizwa kwenye pipa, na katika watu ambao walimtegemea Mungu wakasimama sawasawa ni Yohana. Yohana yeye alitumbukizwa kwenye pipa la mafuta. Ulishawahi kuona pipa la mafuta linaungua? Labda pipa hamjaona, lakini zile zinazopikia chips, zile karai zile zinazopikia chips, si mafuta ya kimiino yanachemka, sio? Yanachemka. Sasa wewe uchukuliwe utumbukizwe mle. Ni mafuta mengi sasa ambao yamejaza pipa. Lakini Yohana alitoka hakuungua wala hakufa. Na Yohana alipotoka kwenye lile pipa la mafuta, wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo Akaweza kuandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Hebu mpe Mungu makofi mengi. Bwana asifiwe sana. Akaweza kuandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na ndicho ambacho tunasoma leo. Yawezekana kulikuwa na kusudi la Mungu ambalo liko ndani yake, ndio maana Mungu akasema utaingia kwenye mafuta lakini hutaungua. Utapita pagumu lakini hutaungua. Watakutesa lakini bado mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Bado kusudi la Mungu liko ndani yako, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamuona mtu mwingine ambaye aliitwa Petro. Petro yeye alisulubiwa kichwa chini, miguu juu. Kifo cha kinyama sana. Kifo cha kinyama sana. Na katika watu ambao walikufa vibaya ni Petro. Lakini hakuikana imani. Alisimama kwenye imani pamoja na kumning'iniza, pamoja na kumtupa Yohana kwenye pipa la mafuta. Hakuikana imani. Lakini pamoja na kumgeuza Petro kichwa chini miguu ya Kristo mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda nikuulize swali wewe. Wametokea watu wale wachinja chinja hapa, wale wasiomfahamu Mungu, pengine wapinga Kristo. Wakatokea mlango ule pale. Alafu akasema mlango huu funga. Madirisha yote yamefungwa. Hamna mahali pa kupita. Wakasema mtapita hapa. Atakayesema Yesu ni Bwana anachinjwa kichwa. Wewe leo nikuulize swali. Utakubali kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana? Au utasema kama Petro, wala simjui? Na mbona usemi wako kama wa Petro, sijawahi hata kumuona? Au ungesema Yesu Kristo ni Bwana na atabaki kuwa Bwana. Bwana asifiwe. Sijajua ungesema kipi. Labda ungepita pale mlangoni useme potelea mbali, ngoja kwanza niseme Yesu Kristo simfahamu, lakini ukifika kule nje useme bado namfahamu Yesu. Bwana asifiwe. Lakini hawa walisimama mpaka dakika ya mwisho wakasimama. Lakini kuna mtu mwingine ambaye aliitwa Yakobo. Yeye alichinjwa kichwa huko Yerusalemu na Herodi. Hakuipinga imani, hakuipinga imani. Kuna Thadayo ambaye jina lingine aliitwa Matia. Matia huyu alikuwa ni mwanafunzi ambaye alichukua nafasi ya Yuda baada ya Yuda kujinyonga. Na yeye pia aliuawa kwa kupigwa mawe na baadaye kukatwa kichwa. Kuna wengi wanafunzi wa Yesu pia wengi ambao waliweza kusimama kidete na kuitetea imani. Na kwa mfano huyu Tertullian yeye aliwaambia, utakapokufa wewe ambaye unatetea imani, ni kwamba kufa kwako ni kuzaliwa kwa mbegu, mbegu ya imani, mbegu ambayo itasimamisha kanisa. Kwa hiyo kifo chako kitakuwa ni mbegu. Kwa hiyo Tertullian alivyowaambia akasema kweli, mtu anaenda I say mimi ninamwamini Yesu Kristo, hebu nikate kichwa. Kwa hiyo akawa anajisogeza kwa sababu ya imani ambayo ingefaa hata sisi leo. Hivi kuna mtu anaweza kusimama kama kina Yohana, kama kina Petro kichwa chini miguu juu, kama kina Yohana aliyotumbukizwa kwenye mapipa ya mafuta? Kuna mtu anaweza akasimama hivyo? Hebu anyoshe mkono alafu tumuombee. Anayesema yani hapa akija mpinga Kristo hapa, mimi nitasimama kidete, nitasema Yesu ni Bwana na sitatikisika. Hebu anyoshe mkono. Msidanganye kabisa hapa. Tena wengine mtavunja hata madirisha, wengine mtavunja milango ya hii mtaweza kupitia. Maisha ni mazuri eti. Bwana asifiwe. Lakini hawa wazazi wetu walisimama kidete kutetea imani, na ndio maana leo hii tuna kanisa ambalo ni mimi na wewe tunaamini, tunaabudu sasa kwa furaha, tunaabudu tukimshangilia Mungu. Kuna tunapata nafasi ya kuingia ibadani bado tunafanya mchezo. Mungu atupe neema ya kutambua kile ambacho hakika amekuja kukifanya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 10:22 anasema, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina lake, na mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Unapitia kwenye mateso ya kitambo, lakini kwa sababu Kristo atakuwa ndani yako, utavishwa taji ile ya utukufu isiyoisha.
Isiyochujuka, taji ambayo hakika utaenda kuishi nayo kwa Baba kule mbinguni. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 16:33 anasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda nini? Ulimwengu. Na sisi hakika tutashinda. Mtu yoyote anayemwamini Yesu Kristo katika roho na kweli, usifikiri utapita kwenye magumu. Unatoka leo unaenda kushuhudia Masai ambaye hamjui Mungu, anayeabudu miungu yake huko, namwambia Yesu Kristo ni Bwana, atakuelewa? Anaweza akakupiga mawe, akachukua mkuki akakupiga, lakini unasimama unamwambia Yesu ni Bwana, unamuombea na kumtia moyo mpaka kesho anaamini yule Mungu ambaye wewe unamwamini. Bwana asifiwe. Mtapita kwenye dhiki, mtapita kwenye shida, na ushinda ulimwengu, na ninyi pia mtamshinda ulimwengu. Mateso yatakuwa ni makubwa, mateso yatakuwa ni mengi, lakini jipeni moyo, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu, nanyi mtaushinda ulimwengu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kuna watu wanapita pagumu, wanavita vita kwenye ndoa zao, wanavita kazini mwao wanakofanya kazi, biashara. Kuna vita, wana vita kubwa kwenye biashara, kwenye uchumi, yani mambo yameyumba, hayaelekei. Wengine hata wamesusa, twende kanisani kufanya nini wakati Yesu amenisusa Bwana. Kuna mtu mmoja siku moja akaja, sasa dakika moja huwezi kuishi. Yesu anashughulika na wewe kila itwapo leo, lakini wakati na majira hayajafika ya Bwana kuachilia baraka zake kwa ajili yako. Na hutaki kukata tamaa. Ukikata tamaa, hakika utakuta unaishia njiani. Lakini ukiwa na imani kwa kwamba yuko Mungu, wakati na majira ukifika, hakika Bwana ataachilia kile ambacho amepanga kwa ajili yangu. Hata kama napita pagumu namna gani, napita kwenye vita ya namna gani, kama Yesu alishinda, na mimi nitashinda katika jina la Yesu. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Na tumuombe sana Mungu ili atupe imani kama hao wenzetu ambao aliwapa imani wakaweza kutetea imani, na leo hii tuna kanisa. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Mungu atupe neema ya kuwa mashujaa wa kuitetea imani. Tusiyumbishwe hata tunapopita pagumu. Tuone kwamba mahali penye mateso ndiko ambako mkono wa Bwana unasimama. Mahali ambako unapita pagumu ndiko ambako Bwana anakuwa karibu na wewe. Bwana hata kuacha hata siku moja. Kwenye Zaburi ya 23 mstari ule wa 4 anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Tena akasema gongo lake na fimbo yake kufanya nini? Yaani wewe unapopita pagumu, hata kama unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, bado mkono wa Bwana ameahidi atakuwa pamoja na wewe. Huna sababu ya kuogopa unakopita. Mungu akutunze na Mungu akupe kuimarika kwa imani yako, ukaweze kuwa shujaa mzuri wa kutetea imani, lakini pia wa kutetea kanisa, ili kesho na kesho kutwa watoto tunaowazaa, kizazi kijacho kikute kanisa la Mungu limesimama na imani haijatindika, bado imani ipo ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Amen. Neno la Basi Mungu atubariki na Mungu atutunze tukaweze kuwa mawakili walio mema. Amen. Wimbo namba 162 fungu la kwanza. Wale wanaobarikiwa wakisogea hapa mbele. Wimbo namba 162 fungu la kwanza, wale wanaobarikiwa wakisogea hapa mbele. Shika mikono yangu niongoze mpaka nimalizapo safari hii, nikiwa peke yangu napotea, popote uendapo nipeleke. Vitabu viko wapi? Aya, wazimeni watoto vitabu. Huku tuko misioni, inabidi Mr. Katibu, tujitahidi tuwaongeze vitabu hawa watu, vitabu vya nyimbo, maana wanatumia vile vya zamani, hatujui hata ni ukurasa wangapi. Nimeshasahau hata kusahau. Kaya tujitahidi angalau tuwaongeze vitabu kidogo vichache. Ukurasa 374. 374. Ninaomba mgeukie washarika. Wapendwa katika Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kuwafundisha wanafunzi wa Kipaimara imani ya Kikristo, na hao wamefaulu, wamefahamu wokovu wao unaopatikana kwa Yesu Kristo. Na leo hii tumefika hapa kuthibitisha ubatizo wao waliobatizwa wakati wa utoto. Ninaomba muangalie madhabahuni sasa. Wapendwa wangu mliopokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa wana wake Mungu katika ubatizo mtakatifu. Katika ubatizo huo ninyi ni washarika wa kanisa takatifu. Na leo mmesimama hapa kuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washirika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri wenyewe imani ya Kikristo ambayo kwayo mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Je, waamini kuwa Yesu Kristo amekufia na kufufuka kwa ajili yako? Kama ndivyo useme ndiyo naamini. Semeni ndiyo naamini. Je, uko tayari? Je, uko tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Kama ndivyo useme ndiyo, kwa msaada wa Mungu niko tayari. Je, wamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Ujibu kwa kukiri imani ya mitume ambayo mlifundishwa na mwamini. Je, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo hapo. Ninamkataa shetani. Amen.
Basi sisi sote tuwaombee hawa ndugu zetu, Mungu awajalie kuishi katika imani na ahadi hiyo. Washarika tusimame tuombe. Washarika tusimame wote tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Twakusihi wajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kukutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Wajaze na kuwaongoza kwa Roho Mtakatifu wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali waufuatilie wafikie mwisho mwema, kuishi nawe daima, kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Washarika, naomba tujibu yale maneno pale. E Bwana, usikie kuomba kwetu kwa ajili ya hawa. Amen. Ninaomba tuketi washarika. 376. 376. Wapendwa katika Bwana, ninyi nyote mmekwisha ungama kwa midomo yenu mbele ya Mungu Mwenyezi na ushirika huu na kukiri jinsi mnavyoamini, na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi ninawatangazia ya kuwa mnayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Ninawakumbusha ya kuwa kila mara muwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Usharika, naomba tusimame. Wapendwa washarika katika Bwana, ninyi wote ninawasihi, msiwakwaze hawa ndugu zetu, bali wasaidieni kuwa waaminifu, wadumu katika imani na kuwaombea. Hivyo tuenende pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kikristo. Bwana atusaidie sisi sote. Amen. Tutulie. Mungu Mwenyezi, kwa ajili yake Yesu Kristo hutukubali sisi wanadamu wenye udhaifu mwingi kuwa wana wako na mashahidi wa pendo lako kuu hapa duniani. Umewakubali ndugu zetu hawa kuthibitishwa katika agano lao la ubatizo. Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi sote maisha mema katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Washarika, naomba tuketi. Naomba mgeukie washarika wa watoto wazuri. Washarika hawa sasa ni Wakristo wenzetu ambao wamepata kipaimara, wamebarikiwa na wamekuwa ni vijana sasa wa Kikristo. Wanaruhusiwa kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, lakini pia mkawasaidie ili waweze kukua katika imani yao, waishike imani yao ili waweze kumtetea Kristo ambaye ni Mwokozi wao. Niombe sasa mzee wa kanisa aweze kuwapokea. Nafikiri wanaimba kwaya eh? Sasa wataanza kuimba kwaya, si ndio? Eti watoto eh? Amen. Mzee wa kanisa, ninaomba wapokee na kuwapongeza kwa hatua hiyo. Hongereni sasa. Naomba sasa na sisi tuwapongeze, mwinjilisti tuwapongeze vijana wetu. Hongereni, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Basi hamna shada jamani? Hamjaandaa hata shada la watoto hawa kweli. Shangilia Yesu analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu analea. Oh, Yesu analea, shangilia Yesu analea. Ah, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea. Ah, Yesu analea. Oh, Yesu analea, shangilia Yesu analea. Ah, Yesu analea, watoto Yesu analea. Yesu analea, watoto Yesu analea. Ah, Yesu analea. Yesu analea, shangilia Yesu analea. Nimeshajua leo ubwabwa ninakula wapi. Nimeshafahamu. Basi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wetu. Mungu awatunze na tunawatakia baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu sasa tutakwenda kutoa shukrani zetu mbele ya Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu ametenda, na nitaomba sasa kwa ya wenyeji karibuni. Kwa wenyeji karibuni, tafadhali mtupe wimbo. Karibuni chapchapu, muda umeenda kidogo. Angalau ikifika 9:30 tuweze kufunga ibada. 9:30 tuwe tumeshashiriki kila kitu na kufunga ibada. Karibuni sasa tumtolee Mungu wote kwa pamoja.
Ni Bwana, ujana ni mzuri. Mzee Toroko na Karibu anaweza ukacheza kama ujana ni mzuri sana. Yaani wanacheza mpaka yani Mungu abariki sana vijana. Kumtumikia Mungu kuna faida. Wanamtumikia Mungu wao kwa furaha kabisa. Sasa vijana wa mjini wataweza kucheza hivi kweli? Uamsho, unaweza kucheza namna ile? Ni ngumu sana. Lakini wanamtumikia Mungu wao kwa furaha. Vijana, Mungu awabariki sana. Makofi mengi mengi kwa ajili yao. Wakati wanakuja Kijitonyama nitamani kuwaona, lakini yani napiga picha wale ambao walikuwa wanaangalia huko online walifaidi sana. Mungu awabariki sana. Wimbo namba 182 fungu 1, tukijiandaa kupokea sakramenti, kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. 182 fungu 1, nuru ya rohoni ni Bwana Yesu, tukiwa wote tumesimama. Nuru ya roho ni Bwana Yesu. Ukanitulize mimi maskini, ukanitulize mimi maskini. Ukurasa 270, ukurasa 270, vitabu vya zamani. Kibera namba ngapi? 362 vitabu vya zamani, vipya kama cha kwangu 270. Amani kae nanyi. Inueni mioyo. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenye Enzi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote uliouumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya utaratibu wa uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi sana ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya matendo yako makuu, hata ukamtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, amezaliwa kwa ajili yetu, alifanyika mwanadamu kamili, aliutoa utu wetu katika Bikira Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akawa na mwili huu wetu bila kuwa na dhambi, ili atusafishe na dhambi zetu. E Baba Mtakatifu, twakusifu kwa Roho wako Mtakatifu, kwa kuwa ndani yako twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu uliotuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi wa jeshi la mbinguni, pia twakutukuza na kukusifu daima tukiimba: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosiana mbinguni, heri anayekuja kwa jina la Bwana. Hosiana. Utukufu una wewe e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba, twakusihi, ili sisi tukipokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Kwa kuwa Bwana wetu usiku ule aliotolewa aliitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Amen. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, naye akiisha kushukuru akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana. Kwa hiyo e Baba, twakutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambapo utuombea daima. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi tujazwe Roho Mtakatifu wako, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote. Kwa yeye na ndani yako iwe kwako Mungu Baba mwenye enzi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Mkate tumegao ni mwili na ushirika wa Kristo. Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Tuseme ile sala pale: hatustahili kuikaribia meza yako Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, utujalie tuule mwili wa mwana wako na mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani Watu wa Mungu, karibuni karamuni mwa Bwana, kwa maana vyote vimekwisha kuandaliwa kwa ajili yetu. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba tuketi. Nitaomba sasa wakati tunashiriki uamsho mtaimba. Au ningetamani mwanze kushiriki alafu mkirudi mtaimba. Sawa, lakini kabla ya hapo tutaanza na wale watoto ambao wamebarikiwa. Baada ya hao watoto uamsho, ili tunapoendelea kushiriki wengine muweze kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Fungu lile la pili la wimbo namba 182. 182, fungu lile la pili na lile la tatu, hawa watoto wakishiriki na baadaye uamsho watafuata ili waendelee kumsifu Mungu. Fungu la pili na lile la tatu. Futa dhambi zangu kwa damu yako. Karibuni uamsho, mtajipanga tu hapa kwa mbele kidogo ili watu wasimame nyuma kwa ajili ya nyuma yenu. Karibuni mnaoshiriki, mliotengeneza, ambao mna ndoa za Kikristo, ambao mko kundini, karibuni mshiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na maana huko hamna hata mmoja kweli mwinjilisti? Karibuni mshiriki sakramenti.
Yes.
Washirika nao tusimame. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo mlioshiriki sasa iwafanye imara na kuimarisha imani zenu hata ukamilifu wa dahari. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi. Karibuni sasa tutoe shukrani ya kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni kwa ajili ya shukrani.
Msifadhaike mioyoni mwenu, Bwana yuaja. Japo shida dhiki zijapotukumba, tuvumilie. Msifadhaike mioyoni mwenu, Bwana yuaja. Japo shida dhiki zijapotukumba, tuvumilie. Tutamuona Mwana wa Adamu, tutamuona akija, tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, aliye tumaini letu kwa wale tuliomngojea, aliye tumaini letu kwa wale tuliomngojea. Tutamuona Mwana wa Adamu, tutamuona akija, tutamuona Tutamuona mwana wa Adamu, tutamuona akija, tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, aliye tumaini letu kwa wale tuliomngojea, aliye tumaini letu kwa wale tuliomngojea. Tutamuona mwana wa Adamu, tutamuona akija, tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, aliye tumaini letu kwa wale tuliomngojea, aliye tumaini letu kwa wale tuliomngojea.
Makofi mengi mengi tena kwa ajili ya watumishi wa Mungu Uamsho. Mungu awabariki sana kwaya Uamsho sana kabisa. Tunapokea kwa moyo wa shukrani sana huduma yenu. Mngetamani mkae na familia zenu leo, lakini mkasema hapana, ngojea tuende kule kwa watoto wetu. Mwinjilisti, mnapendwa. Leo kumpata mtu kuja kwako si rahisi. Hebu makofi mengi mengi wapigie. Amen, amen. Mungu abariki sana Uamsho. Salamu Yesu. Tushukuru kwa ajili ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tulioishiriki. E Bwana Baba yetu wa mbinguni, twakushukuru kwa moyo wa ukunjufu kwa kuwa umetulisha mwili na damu ya mwana wako Yesu Kristo. Umetuhakikishia kwamba sisi tu wana wako na viungo hai vya mwili wa mwana wako mpendwa na warithi wa uzima wa milele kwa ajili ya mateso na kufa kwake. Uzidi kutuunganisha kwako na kwa wateule wako walioko mbinguni na duniani, ili kwa mapenzi yako tuungane pamoja nawe katika karamu ile ya mbinguni, tukiushangilia utukufu wako kwa Bwana wetu Yesu Kristo na mwana wako aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen.
Tuombe kwa ajili ya sadaka. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru.
Na kulitangaza jina lako.
Sala ya Bwana tuombe kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyosamehe tukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu na hata milele.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana, watu wa Mungu mnaomcha na kumtegemea siku zote za maisha yenu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akulose na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amin. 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 Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Mimi sitarudi, sitarudi kamwe, sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Mimi sitarudi, sitarudi kamwe, sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi kamwe, sitarudi, sita. Tukae kwa sala ya kimya. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umesikia maombi yetu. Amen.
Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema kufika mwisho wa ibada. Lakini ibada ili ikamilike vizuri, tutoke hapa ndani mavuno yauzwe. Bwana asifiwe. Mavuno tumelenga kwa ajili ya darasa la watoto wa shule ya Jumapili. Tumeshajenga msingi uko hapa na tunajenga wenyewe kama mtaa. Kwa chochote tunachokipata tunakielekeza. Baada ya ibada, katibu pamoja na Mr. Kejo tutaenda kupaona. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaponunua basi hebu nunua kwa ajili ya kulenga darasa la watoto. Wanasalia kwenye lile turubai ambao mlitupatia. Kwa hiyo watoto wetu wanasali pale chini ya lile turubai. Tunatamani kuona ya kwamba wako watoto 36, lakini kwa sababu leo sio Jumapili pia na wanapaswa wengine wakachunge, lakini jumla ya watoto wako 36. Tumejenga darasa la watoto madarasa mawili pamoja na ofisi ya mwinjilisti. Kwa ni kiu yetu tunatamani kuona ya kwamba tusogee mahali. Bwana asifiwe. Na tumeandaa mavuno, nitaomba wazee wa kanisa na vijana tuwalete wale mbuzi hapa ndani ili waendelee. Nimuombe mtu mmoja kutoka Uamsho atatunadia huu mnada. Ninaamini kabisa wako. Gwakisa, karibu. Ninawakumbuka wana Kijitonyama.
Kwa hiyo sijawasahau majina. Gwakisa bado namkumbuka. Karibu Gwakisa.
Asante. Bwana asifiwe. Ndio vile pale. Ungeweka hapa. Tuweke hapa, tuweke hapa ndio kunada. Alafu ifanye kachukue pale. Chukue hapo.
Yes.
Inafanya kazi? Sawa. Alafu tutakuwa tunaanza hapo tumalizie kule. Mananasi haya. Se. Jamani mbuzi sioni mbuzi, mbuzi, mbuzi. Mbuzi. Mboga za majani hapo sawa. Mboga za majani. Fungu mtu. Hebu ndio fungu tuona. Fungu tuona. Tuangalie nini? Maembe ni. Kwanza nini? Kwanza nini? Kwanza la kwanza nini?
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa mnada, na kama alivyosema mwinjilisti wetu kiongozi, unaponunua sadaka hii ujue kabisa kwamba unapanda mbegu katika jengo ambalo watoto wetu wataendelea kulitumia, lakini pia ni sehemu ya ofisi ya mwinjilisti. Kwa hiyo nunua kama unamtolea Mungu sadaka ambayo itaendelea kukumbukwa na kwa ajili ya vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaomba tuchangamke tunaponunua mnada, na hakikisha kwamba usifikirie mara mbili mbili kununua. Si andaa pochi kabisa hapo, maana kuna mbuzi. Bwana asifiwe. Haya, naanza na huyu mbuzi. Naomba bei.
Mbuzi jamani, mbuzi.
Mbuzi, naomba bei.
Se. Haleluya.
Mbuzi anaonekana, naomba bei. Jike.
Huyu jike, jike.
Jike. Haya, naomba bei jike. Mbuzi.
Tuomba bei, tuomba bei, tuomba bei.
Brito, naomba bei. Karibu katibu.
Tunaomba bei, tunaomba bei mbuzi huyu jamani.
100,000 kwa katibu wa baraza Kijitonyama. Makofi. 100,000. Mbuzi 100,000.
100,000, 100,000.
Chochea karama 100,000. 100,000 mbuzi kwa mara ya kwanza. Mbuzi 100,000 kwa mara ya kwanza.
Kijito msiniangushe kijito, kijito, kijito msiniangushe kijito.
Mbuzi
Mbuzi 100,000 mbuzi.
kwa mara ya kwanza, mbuzi 100,000. Mbuzi kwa mara ya pili 100,000. 150,000.
Bwana asifiwe. Karibu mbuzi 100,000. Mara ya kwanza, mara ya pili na nusu, mara ya tatu top, shilingi 100,000 kwa katibu wa baraza. Asante baba. Haya, mbuzi mwingine huyu naye, huyu dume. Dume shilingi 100,000, 150,000, 200,000. Makofi basi jamani, hata makofi yampigi. Shilingi 200,000 mbuzi. 250,000, 300,000 kwa Mzee Kejo. 300,000 kwa Mzee Kejo. Katibu cheo hicho. Karibu. 300,000 kwa Mzee Kejo. 400,000 kwa katibu. Amesema cheo ni kikubwa sana kwa katibu. 400,000. Uamsho mnasemaje? Mkijichanga changa jamani hamwezi kununua mbuzi. Mwenyekiti, tunataka sauti yako. 400,000 kwa katibu wa baraza. Makofi basi. Katibu wa baraza shilingi 400,000 mbuzi. Mara ya kwanza shilingi 400,000 mbuzi, mara ya pili shilingi 400,000 na mara ya tatu top shilingi 400,000. Asante sana. Tunauza jogoo, kuku. Kuku, naomba bei shilingi 100,000 kwa mchungaji. 100,000 kwa mchungaji jogoo. Fanuel lete huyu hapa.
100,000, 100,000 jogoo jamani.
Haya, jogoo anayeuzwa huyu hapa. Shilingi 100,000 kwa mchungaji. Mara ya kwanza shilingi 100,000 kwa mchungaji. Jogoo. Mara ya kwanza. Anamuita mtu hapa, msije mkanichanganya. Haya, 100,000 kwa mara ya pili na nusu. 100,000 kwa mara ya tatu kwa mchungaji. Asante sana. Bwana Patrick, huyu mchungaji, huyu kuku afike kwa mchungaji. Haya. Jike. Haya, mtetea. Karibu. Naomba bei. Mtetea. 100,000 kwa mwinjilisti kiongozi. Shilingi 100,000 kwa mwinjilisti kiongozi kwa mara ya kwanza. Wapendwa, ukinunua leo sio lazima ulipe cash, si ndio? Watakupa hata namba ya account utalipa. Tutatoa hata muda kwamba ulipe baada ya muda gani, ili mradi utunze nadhiri yako na uiondoe. Kwa hiyo mwenyekiti wa kwaya unaweza ukanunua tu, sio mpaka ulipe leo. Ninavyokujua ndani ya mwezi mmoja utakuwa umemaliza. Aya, jogoo shilingi 100,000 kwa mwinjilisti mara ya kwanza, mara ya pili 100,000, mara ya tatu top. Asante sana. Naomba jamani mweke kwa ajili ya mwinjilisti. Haya, najua Kijitonyama mlikuwa mnasubiri vitu ambavyo hamna huko. Haya, tunauza ndizi. Tunauza ndizi mshare. Naomba bei
10,000 kwangu.
10,000 kwa Gwakisa Mwaipungu. Haya, shilingi 10,000 kwa mara ya kwanza. 30,000 kwa mchungaji. Haya, ndizi 30,000 kwa mchungaji kwa mara ya kwanza. Gwakisa ongeza. Kwa mara ya kwanza shilingi 30,000 kwa mchungaji. Fanueli, sema, tamka bei. 40,000 kwa Fanueli. 45 kwa mchungaji. Nilete au? Haya, 45,000 kwa mchungaji. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu top. Haya.
45 tunaanzia hapo. Ulisema 40 eh? Haya, kwako 40. Mara ya kwanza, mara ya pili top. 45. Mchungaji alishasema hamna top kwenye hela. Aha, 45 kwa Mzee Kejo. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu top. Kwa sababu alikuwa amesema 40,000 Bwana Fanueli, na yeye asikose. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili top. Haya. Kuna mananasi. Hapa kuna mananasi ya kutosha. Tunaomba bei ya nanasi moja, alafu ndio itakuwa bei elekezi. Wanasema yakiwa madogo. Bwana Mwaipungu, naomba unihesabie yako mangapi mananasi? Haya yaliyoko hapa 18. Kuna mengine yanashushwa huko. Haya, wakati wanashusha mananasi tupate idadi. Naomba bei ya gunia la mkaa. Bei ya gunia la mkaa. Ukiondoka nao huko ukifika we tajiri kule, kwa sababu huku lakini umetoka madhabahuni, kwa hiyo hata kuisha kwake ni kidogo kidogo, hata ukitumia hauishi. 30,000 kwa mwenyekiti wa kwaya ya Uamsho. Sasa hapa kwaya ya Uamsho mjiandae, kila mmoja atapata kikopo kimoja kimoja. Mwenyekiti akishanunua ni wa kwaya huo. Haya, 30,000 kwa mwenyekiti wa kwaya ya Uamsho. 40,000 kwa dada Maria. Sasa huu ni wa Maria. Akinunua mwenyekiti tunagawana. Haya dada Maria. Sasa na nyie basi muongezee hata mwenyekiti tugawane. 40,000 kwa dada Maria. Mara ya kwanza. Gunia lote hili dada Maria, ongeza basi kidogo kidogo jamani. Haya, ngapi? 50 kwa dada Esther. 50,000 kwa dada Esther Kijitonyama. Makofi basi nyie Uamsho. Hata makofi ampigi. Mwenyekiti unasemaje? Usiogope kugawana, hiyo ndo Bwana alivyokupa. Elfu ngapi? Esther amesema 50,000, alafu unajua tena Esther akishasema. Haya, 45,000 kwa Esther. Gunia la mkaa 45,000. 55, sorry, 55 kwa dada Esther. Kwa mara ya kwanza unaongeza. Toa hiyo kona, hizi change huku zinasumbua. 60,000 sasa. 60,000 kwa Maria.
Jamani basi mchocheni basi, chochea chochea chochea.
60,000 kwa Maria. Dada Esther unasemaje? 60,000 kwa Maria. 65,000 kwa Esther. Kwa mara ya kwanza kwa Esther, change inasumbua huku, 5,000 hizi zinasumbua. Maria. 70,000 sawa sawa. 70,000 kwa Esther. Mara ya kwanza gunia la mkaa 70,000. Maria unatoka kwenda kuhesabu ile nje au? Haya, 70,000 kwa Esther. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili Esther, na kwa mara ya tatu top kwa dada Esther gunia la mkaa. Jamani, yako mengine manne kule. Haya, Maria. Maria tunakupa na wewe kwa 70,000. Mwenyekiti na wewe kwa 70,000 gunia lako moja pale. Imebaki gunia moja. Mama, 100,000? 100,000 kwa mchungaji, gunia lingine. Lakini watu wawili nadhani itahitaji nipate gunia lingine. Mama naye alisema 100,000, si ndio? Aha, lipo basi. Aha, amena. Haya basi mama mchungaji atachukua mawili, lakini mengine mawili yatakwenda kwa baba mchungaji Kimaro kwa shilingi 100,000 moja. Mungu awabariki sana. Haya sasa. Kuna hili dogo dogo hili sasa mwenyekiti ukilinunua ili unaenda nao mwenyewe peke yako nyumbani. Ulisema 50,000 eh? Haya upewe 50,000 kwa mwenyekiti wa kwaya. Tumemaliza. Haya tunakwenda mananasi. Mmehesabu yako mangapi? 36 eh? Haya mananasi yako 36. Eh? 38. Usiongeze wala usipunguze. Haya mananasi yako 38. Bwana asifiwe. Uamsho, pigeni makofi.
Haya mananasi yamenunuliwa kwa kila nanasi moja shilingi 10,000 kwa kwaya ya Uamsho. Sasa kwaya ya Uamsho leo mlokuja, mbebe mananasi haya. Nisipopata mawili nitajua hapa. Haya, mwende mananasi, mje mbebe, mje mbebe. Tutayanadisha mara mbili mkichelewa. Jamani, kuna maembe. Haya maembe ni maembe ya juisi mazuri sana. Lakini pia unaweza ukala jinsi lilivyo hapo. Ah, usimwage, usimwage, usimwage. Hivyo hivyo. Waandishi mnaandika jamani? Aha, sawa sawa. Jamani, maembe. Maembe ni zaidi ya debe zima hili la maembe au ndoo nzima ya maembe. Ni maembe mazuri kwa juisi, lakini pia kwa kutafuna. Naomba bei. Sasa Uamsho mfikishe mananasi afu mrudi, sio ibada imeisha mkipeleka mananasi. 200,000 mananasi. 200,000 kwa tehama maembe. Mara ya kwanza 200,000, mara ya pili 200,000, mara ya tatu top 200,000 maembe kwa ajili ya tehama. Yote haya maembe. Haya mengine. Haya. Naomba bei mengine haya. Haya 200,000 kwa tehama tena maembe. Mara ya kwanza, mara ya pili top. Haya. Hapa tuna mayai ya kienyeji yako 20. Mayai ya kienyeji. Mayai ya kienyeji shilingi 100,000 kwa mzee Kejo. Mara ya kwanza mayai shilingi 100,000. Mama. Haya, shilingi 100,000 kwa mara ya kwanza mayai ya kienyeji. Mara ya pili, mara ya tatu top. Kwa mama mwinjilisti. Ubarikiwe mama. Haya sasa. Bwana asifiwe. Tunauza mboga za majani na hii ni maboga. 20,000 kwa mchungaji mara ya kwanza, yote mfuko mzima. Haya, 50,000 kwa mchungaji. Hii lazima mchungaji na mimi nipewe dara kabisa hapa. Haya, mara ya kwanza, mara ya pili top. Okay, amen. Amen. Bwana asifiwe. Tunashukuru tumemaliza mnada, si ndio? Mungu awabariki sana walionunua na walionunuliwa. Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ambao mmeweza kufanikisha kuweza kununua hivi vitu ambavyo washarika walikuwa wameviandaa. Mr. Kejo na katibu, Mungu awabariki. Kwaya Uamsho, Mungu awabariki. Hata kwa kunadi, yani Mungu awabariki. Tuombe tu tukitoka mahali hapa, natamani tulione jengo. Kiu yangu ni kuona kwamba watoto wanasalia mazingira mazuri kama sisi ambavyo tunasalia mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo ninaamini kabisa na Mungu awawezeshe ili muweze kutoa kwa wakati. Katibu yuko hapa, naamini kabisa atawaona baada ya hapo mtalipa kupitia hata kwenye akaunti yetu ya Maendeleo Benki, hata kwa dada Meli tuko tayari vyovyote vile itakavyokuwa. Mbarikiwe sana Uamsho, mbarikiwe Mr. Kejo, mbarikiwe katibu na watu wote. Mchungaji, Mungu akubariki sana sana kwa kutuletea hawa watu. Naamini kuna bidii kubwa pia umefanya kwa ajili ya kuhakikisha unakuja na Mr. Kejo, unakuja na katibu. Sisi wanafika Shamba tumejisikia baraka zaidi. Mungu akutunze na tunze huduma aliyoweka ndani yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tumefika mwisho. Ninajua watu matumbo yanawashawasha. Unajua njaa inaweza ikauma kafika mahali ikaacha. Nafikiri sasa hivi imeacha. Kwa hiyo tukiamua tuendelee na ibada, si tukianza mambo yanakwenda vizuri, si ndio? Nadanganya hapa.
Nimshukuru Mungu sana kwa ajili yenu nyote kabisa. Nirudie tena kuwashukuru wazee wa kanisa, katibu pamoja na mwenyekiti wa TEHAMA Mr. Kejo. Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa kutunulia vitu mlikotoa, Bwana apajaze zaidi. Lakini nishukuru sana wanangu wa Msho, Mungu awabariki sana. Asanteni mno. Mmefanyika baraka sana kwetu, na tunapotoka mtatuimbia tena wimbo mmoja angalau tuweze kutoka, angalau tuende kupokea baraka zenu. Amen. Washarika, ni washukuru wote kabisa kwa kuja kwenu, na mjue kabisa kwamba tunawapenda sana na tunawakumbuka na kuwajali kila itwapo leo. Ndio maana tumekuja angalau na umati huu, angalau kuja kuwatia moyo. Mungu awabariki sana. Lakini shukuru sana TEHAMA, Mungu awabariki. Najua mmechoka tangia ibada hizi zimeanza, mko bize na hata leo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Ninaomba sasa tusimame tufunge ibada, na tutafungia ibada hapa hapa, lakini mwinjilisti ameniambia kuna msosi wa kufa mtu kule nje. Kwa hiyo tutakula cha mchana na cha jioni dabu, si ndio? Kuna msosi wa maana kule nje. Basi fungu moja, wimbo namba 440, lile fungu la kwanza. 440 fungu la kwanza. Kazini ya oh, sorry, sio. Sio. Zani, alafu na nyie mnaimba tu. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. O Bwana, Bwana kiyapoke, ya yatabariki zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Basi Mungu abariki kuingia kwetu na Mungu abariki kutoka kwetu. Tunapotoka tutoke na Bwana, tukauone mkono wa Bwana ukiwa pamoja nasi. Bwana atubariki sana, atupe neema ya kuweza kufika tarehe 31 na kwenda kuanza mwaka wa 2024. Mungu atubariki na tuenende kwa amani ya Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Tuenende kwa amani ya Bwana. Amen. Mwinjilisti, Mungu akubariki sana. Amen. Asante. Uamsho, karibuni sasa mumsifu Mungu wakati tunatoka.